Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni nje ya msikiti wa Veterinary. Tunakutana na ndugu yetu ambaye amesafiri kutoka mbali katika nchi ya Uganda hadi kuja nchini Tanzania. Yote hayo akisukumwa na mapenzi aliyokuwa nayo kwake kwa mahadhiri wa kimataifa kutoka hapa nchini Tanzania, Sheikh Nurdin Kishki. Tutakwenda kuzungumza naye tumsikilize kile ambacho kimemleta Tanzania na vile ambavyo ameweza kumfahamu Sheikh Nurdin Kishki na kujikuta kumpenda zaidi. Lakini pia amepata taarifa hapa, katika miongoni mwa watoto wake yupo mtoto amemtaja Sheikh Nurdin Kishki. Habibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niambie habibi, unaitwa nani?
Nimeitwa Jafar Kiza kutoka Uganda, sehemu za Arua huko, lakini district yetu wanaitwa Pakwash district.
Umekuja lini nchini Tanzania?
Kuja jana, nimekuja.
Kipi ambacho umekuleta nchini?
Nimekuja kuonana na Sheikh Kishki.
Ulishawahi kukutana naye kabla kumuona live hivi?
Kwa maisha yangu sijawahi kukutana na yeye, lakini nilikuwa nikiishi na yeye katika simu, naona kwa YouTube namuona, nasoma kwake, nasikia kutuba yake mingi sana.
Na uliamini kwamba umekuja Tanzania tutampata Sheikh Nurdin Kishki, ama kuna maswali ama kuna njia ambazo ulipita kabla na Sheikh anafahamu ujio wako?
Hajafahamu mimi, lakini leo ndio nilikutana na yeye. Kuna mbili, moja mbili tatu nataka kuongea na yeye na ananiuliza na nikamjibu. Kinacho nituma hapa ni kwa ajili ya mapenzi na dini. Kwa ajili ya dini ninaandalia safari ya kuja kumwona Sheikh Kishki kwa ajili ya kusomesha watoto. Kwani nilisikia kule kutoka kwetu Sheikh Kishki anasomesha watoto. Sasa nikaamua kwamba ni mimi nisimamie nini habari ya kusomesha watoto. Nitasomesha watoto vipi? Nataka nichukue wanangu wawili nimsomeshe wawe pia na tabia ya Kishki na wawe na daraja ya elimu, ili niende kufungua madarasa kwetu Al-Hikma ya pili kama inawezekana insha Allah. Hivi ndio maneno ambayo inanileta hapa.
Na yuko mtoto wako anaitwa Nurdin?
Nina mtoto wa umri wa miaka 2, mama yake akakataa, anasema lazima nimupe jina ya Nurdin Kishki, na akapewa jina ile Nurdin Kishki.
Ana miaka 2.
Ana miaka 2.
Allah mjalie kheri naye aje awe kama Sheikh Nurdin Kishki.
Mke wangu siku moja aliona filmu ya mama moja anatoka Zanzibar kuja kuona Nurdin Kishki na alimupa jina la Kishki. Tulikuwa tukiona filmu ile pamoja na yeye na akaamua anasema, mwanangu iko ndani ya tumbo yangu, nitamupa jina la Nurdin Kishki, na ikawezekana kwa ajili ya Allah, kwa uwezo wa Allah akamupa ile jina. Hadi sasa mtoto anaitwa Kishki, ni Nurdin Kishki. Ndio.
Unajisikiaje leo kumuona Sheikh Nurdin Kishki baada ya miaka 9 ambayo ulikuwa ukimuona katika mitandao tu?
Nina uhuru sana katika moyo wangu, lakini singekutana na yeye safari mbali kama hiki, ningehuzunika sana. Ningehuzunisha sana. Nashukuru. Nakuja pia kwa ajili ya kumwambia Sheikh Nurdin Kishki ninampenda kwa ajili ya Allah na waja wake wote. Na msikiti hii wa veterinary nilikuwa nikiishi na niko naangalia katika YouTube, ninaangalia siku mingi. Niliamua siku moja Allah akanijalia, basi siku moja nitakuja kusali Ijumaa katika msikiti hii wa veterinary.
Asante. Huyu ni ndugu yetu kutoka nchini Uganda, lakini pia hapa tukwenda kumsikiliza mwenyewe Sheikh Nurdin Kishki ana lipi la kuzungumza kuhusiana na mahaba ambayo aliyokuwa nayo akhi ndugu yetu huyu, na amekuja hapa anataka watoto wake waje kusoma, baadaye wakirudi Uganda ikawe Mahdi Al-Hikma ya pili. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tuna ugeni hapa ndugu yetu kutoka nchini Uganda, amefunga safari kutoka Uganda kwa ajili yako. Amewaambia watazamaji wa Kishki TV namna gani alivyokuwa na mapenzi na wewe, ameishi na wewe kwa mtandao takriban miaka 9 na leo amepata nafasi. Sheikh, ulikuwa hujui ujio wake, lakini umemuona hapa kwa mara ya kwanza, kitu ambacho hukifahamu. Kwako Sheikh, unajisikiaje kwa mapenzi aliyoonyesha ndugu yetu kwako?
Kwa hakika nasema kama alivyosema Nabii Suleiman alayhi salam katika suratu An-Naml imekuja, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Hii ni fadhila ya Mola wangu mlezi juu yangu mimi. Mola wangu ananipa mtihani, ananipima kwa neema hiyo ili angalie kwamba nitashukuru au nitakufuru. Nami namwahidi Allah huku nikimwomba msaada huo daima nijalie niwe mwenye kumshukuru na nisiwe mwenye kumkufuru. Nashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala hii sauti kuifikisha pahala mbalimbali katika dunia hii, Hadi leo mtu anafunga safari kutoka Uganda, ametembea takriban si siku ngapi kuja kuniona tu na kuniambia kwamba ananipenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi namwambia ampende Allah ambaye amenipenda kwa ajili yake, na asinisahau katika dua zake. Nahitaji sana dua zenu na Waislamu wote kwa ujumla, mniombee dua, kwa sababu mimi ni mmoja katika walinganiaji na madai wa Kiislamu. Niombeni Allah anitakabalie hii kazi na aibariki, anipe umri mrefu wenye kheri na baraka, aniepushe na maradhi yote madogo makubwa, anipambe kwa ikhlas, ukweli, pamoja yani ukweli juu ya nafsi yangu mwenyewe na juu ya Mola wangu. Na nitoe wito tu kwa Waislamu, mtuombee mashekhe wote, walinganiaji wote, madai wote, na mtuunge mkono kwa namna moja ama nyingine, kwani uwepo wetu sisi walinganiaji, waamrishaji wa mema na wakatazaji wa mabaya, popote pale tulipo, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya na duniani kote, ndio tumewabebea dhima kubwa sana umma wa Kiislamu mliosalia. Laiti na sisi mashekhe tukisema tuache kutoa da'wa, tuache kuamrisha mema, tuache kukataza mabaya, maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah atawaangamiza na kuwaletea adhabu kutoka kwake, na chochote mtakachomwomba hatokupeni. Kwa hivyo mtuombee dua, Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa taufik ili tuweze kulingania waja wake, na Allah ajalie juu ya da'wa zetu waongoke wengi, na hatimaye akhera tuwe miongoni mwa watu wa pepo ya daraja la kwanza, pamoja na mlinganiaji namba moja duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii na mitume wote. Na Allah asitujalie tukawa miongoni mwa walinganiaji watakaoingia motoni siku ya Kiyama, ambao wanaamrisha watu mema wenyewe hawayafanyi, wanawakataza watu mabaya wenyewe ndio kwanza wanayaendea mabaya yale. Namshukuru sana ndugu yangu huyu, sijamfahamu kwa jina tu, Jaafar Kiza, na kushukuru sana, na nifikishe salamu nyingi kwa Waislamu wa huko ulikotoka. Ni sehemu gani Uganda?
Ni sehemu za Pakwach District, Dei Village. Ndio, inshallah taala.
Salamu nyingi kwa Waislamu wa eneo hilo. Nishai kufika Uganda mara kadhaa, katika mkoa unaoitwa Kasese, sijui Jinja, Mbale, Kampala mjini na maeneo mbalimbali. Na inshallah Allah atajalia siku moja tutakuja tena mpaka ulipo, tutaona na wewe juhudi zako. Msalimie Nuruddin Kishki wa kwenu ambaye umeniambia ni mtoto wako. Ana umri gani?
Na umri ya mwaka miwili tu. Bado ni
Mwenyezi Mungu Allah amkuze na amjalie aje kuwa miongoni mwa walimu wakubwa wanaofundisha watu mema na kuwakataza mabaya. Jazakallah khair. Allah ibarik fi.
Allahu Akbar. Mashallah. Naam, mtazamaji wa Kishki TV, Sheikh Nurdin Kishki akiwa anakumbatiana na ndugu yetu Jaafar Kiza ambaye amesafiri kutoka nchini Uganda hadi kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kumuona tu Sheikh Nurdin Kishki, na hii imesukumwa na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwake. Mpaka hapa hatuna la ziada, lakini tumalizie kwako Jaafar Kiza, umekutana na Sheikh Nurdin Kishki, mmepata picha ya pamoja kabla hujaondoka kufika Uganda kule. Sasa wakasema alhamdulillah, ndoto yangu imetimia, picha imepatikana.
Picha imepatikana na alhamdulillah, nashukuru sana kinacho iliyopita, yote iliyopita hapa, kama vile roho yangu sasa imetulia sana. Roho yangu imetulia, inachonileta nilikuwa hiyo. Niliandalia safari ya siku 3, basi kama singekutana na Nurdin Kishki kwangu ingekuwa ajabu sana, ningehuzunika sana.
Na kuuliza taarifa jamani, mmoja shehe ni mtu kutoka toka mara yuko nchi za nje, sasa wakati mwingine ni Tanzania lakini katika mikoa mingine, hukuuliza labda shehe yupo Dar es Salaam ama ulikuja tu?
Nasema Mungu ananipenda, alhamdulillah. Nilituma habari kwa Omar Bakari, umwambie Sheikh Nurdin Kishki anipe ruhusa, kwa ajili ninajua Nurdin Kishki ni mtu wa kutembea sana, lakini kinachonishangaza sana, Allah amenijalia mimi neema kubwa sana, namkuta mwenyewe anatembea sana, namkuta live bado hajaenda fasi, na yeye ameniamurisha jana tukutane hapa msikiti mkuu wa Veterinary. Nashukuru Allah kwa ajili ya hiyo sana sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ndugu yetu Ibn Kiza kutoka kule nchini Uganda Hatimaye leo amefanikiwa kukutana na Sheikh Nurdin Kishki kama ambavyo alitaraji, na Allah amemsaidia katika matakwa yake. Leo amekutana na yule ambaye alikuwa katika ndoto zake aweze kuonana naye. Mpaka hapa tuna la ziada kutokea hapa nje ya msikiti huu wa Veterinary. Naitwa mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.